Naye Lema atangaza rasmi tarehe ya kurejea nchini, ikiwa ni baada ya ukimya cha muda mrefu. Huyo si mwingine bali ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, si mwingine bali ni Godbless Lema. Amesema atarejea nchini Machi mosi mwaka huu kupitia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Akizungumza katika mahojiano maalum kwa simu na Ngosha TV jana, Lema alisema anarejea nchini si kwa sababu ya kauli ya serikali bali kwa kuwa amepata amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kufanya hivyo kuja kuwatumikia wananchi wafuasi wa chama chake kwenye kanda yake na nchi nzima kwa ujumla. Amesema kuwa nimeshaamua kwamba nakuja nyumbani Machi mosi mwaka huu na nitatua KIA mchana. Nitapokewa na wanachama wetu na wananchi wa kanda nzima ya kaskazini. Nitakwenda pia kufanya mkutano wa hadhara mjini Arusha. Anasema narudi nyumbani kwa sababu ya wito wa kuitumikia nchi yangu, na huu wito umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu nimepita kwenye uzoefu mbaya sana nilipotoroka nchini. Anasema kuwa hakuna uzoefu mbaya katika maisha kama kukimbia nchi. Ni uzoefu mbaya sana ambao umeniimarisha wito wangu mkubwa nilionao kwa ajili ya kupigania utawala bora ili mtoto wa watoto wangu na au mtoto wako wewe au wajukuu wa nchi yetu wasije wakapita katika mambo tuliyopitia sisi, alisema Bwana Lema hivyo mnukuu. Pia alisema kwamba nilikimbia nchi kwa sababu ya kuhofia maisha yangu. Sikukimbia nchi, sikukimbia chochote, nilikimbia kuhofia maisha yangu. Narudi nyumbani si kwa sababu ya Hamadi Yusufu, yani Masauni bungeni, wala wewe waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Anasema yeye anarudi nyumbani kwa sababu ya amani iliyonayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema narudi kufanya kazi ya kutumikia nchi yangu, ya kupigania demokrasia, haki na usawa kwa nguvu zangu zote kuliko wakati mwingine wowote. Siji kwa kuwa chawa wala mpambe, na kuja kuikosoa serikali inapokosea na kuishauri inapohitaji ushauri. Anasema kuwa kwa kipindi kifupi ambacho nimekaa hapa Canada, naweza kusema kwamba nilikuwa natizama na kutafakari sana hao wenzetu wanafanyaje mpaka wamefika kwenye hatua waliofikia. Naamini nilikuwa na mchongo na mchango bora sana na chanya kwa jamii yangu, alisema. Pia Lema alisema anakuja kujipanga kuandaa wagombea ubunge, madiwani na viongozi wa serikali za mitaa, kata na wakanda anayoiongoza kupitia chama chake kwenye uchaguzi wa mwakani wa serikali za mitaa. Aidha, aliwaomba wananchi na wafuasi wa chama hicho kwenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga na Tanzania yote kwamba hilo ndilo linalomrejesha. Na kuhusu usalama wake amesema hiyo amani kwa sasa nimeipata, lakini siamini kwamba mazingira ni mazuri 100% na sina huo ujasiri wa kuamini hivyo kwa sababu waliompiga Tundu Lissu risasi hawajakamatwa bado. Hatujamuona Ben Saanane, Azory Gwanda. Pia amesema uhalifu unaweza kuwa bado uko ndani, lakini wakati mwingine unakuwa hauna Uchunguzi zaidi ya kufanya kile kitu ambacho ni kigumu, aliweza kusema. Bwana Lema alisema yako mambo ambayo yalikuwa yakimkwamisha kurejea nchini, ikiwamo ni kutokana na yeye kufungua biashara pamoja na kuendesha shughuli zake nyinginezo katika nchi hiyo kwa ajili ya kuendesha maisha. Ni taarifa ambayo tumeweza kuipata kuhusu huyu Bwana Lema ameweza kutangaza rasmi tarehe ya kurejea hapa nchini Tanzania. Hiyo ni baada ya kimya cha muda mrefu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, huyo ni Godbless Lema, ameweza kusema atarejea nchini Machi mosi mwaka huu kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIU ambao uko kule Arusha. Aliweza kuzungumza katika mahojiano maalum kwa njia ya simu siku ya jana, na alisema anarejea nchini si kwa sababu ya kauli ya serikali, bali kwa kuwa amepata amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kufanya hivyo kuja kuwatumikia wananchi na wafuasi wa chama chake kwenye kanda yake na nchi nzima kwa ujumla. Huyu ni Bwana Lema amesema kuwa yeye anarudi nyumbani kwa sababu ya wito wa kutumikia nchi yake. Huo wito umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu kwamba amepitia kwenye uzoefu mbaya sana alipotoroka nchi. Kwa maisha ya kule ughaibuni naona yamekuwa si mazuri sana. Ameweza kusema kuwa anarudi nyumbani kufanya kazi na kutumikia nchi yake na kupigania demokrasia, haki na usawa kwa nguvu zake zote kuliko wakati mwingine wowote. Amesema kuwa hajawahi kuwa chawa wala mpambe. Amesema anakuja kuikosoa serikali inapokosea na kuishauri inapohitaji wake ushauri. Okay.